Leo inaeleza kuwa tafiti zinaonyesha kuwa mwamko wa Watanzania kuwekeza katika soko la hisa la mitaji hapa nchini bado ni mdogo, kwani hadi Disemba mwaka jana ni Watanzania 400,000 tu, sawa na 1% ya Watanzania wote ndio pekee waliokuwa wamechangamkia soko hilo la mitaji. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na wanahabari kuelezea umuhimu wa Watanzania kuanza kumiliki rasilimali na uwekezaji mbalimbali hapa nchini kupitia ununuaji wa hisa, ikiwa ni siku ya pili toka TCCIA Investment PLC waanze kuuza hisa za kampuni hiyo kwa lengo la kuongeza mtaji, mchambuzi wa masuala ya hisa amesema tatizo kubwa linalowakumba Watanzania wengi kushindwa kuchangamkia fursa hizo za umiliki kupitia ununuzi wa hisa kwenye makampuni mbalimbali ya ndani na nje ya nchi ni elimu ndogo juu ya masuala ya soko la hisa. Amesema ukilinganisha na nchi kama Marekani ambayo 80% ya watu wake wanaumiliki kwenye makampuni mbalimbali kupitia ununuzi wa hisa, elimu zaidi inahitajika ili kuwawezesha Watanzania kuwa miongoni mwa wamiliki wa uwekezaji mbalimbali uliopo hapa nchini badala ya kuachia wageni peke yao.
Kufikia mwaka 2016 waliongezeka mpaka kufikia 465,000, ongezeko la asilimia 236. Hili ni ongezeko kubwa sana kwa kipindi kifupi. Lakini mpaka kufika mwaka 2016 ambao ni mwaka jana, watu hao wanaokaribia 500,000 bado ni asilimia 1 tu ya Watanzania.
Lakini walio wengi na wengi tunaona wanao katika nchi zilizoendelea wenye pesa nyingi ni wale ambao wameweka kwenye mahisa. Kwa hiyo ndio maana nashawishi na napenda Watanzania wenzangu tuungane pamoja na sisi tukuze mitaji yetu iweze kwenda mbele kwa kuwekeza kwenye mahisa.
Uuzaji wa hisa za TCCIA Investment PLC ulianza mapema mwezi huu na unatarajia kuchukua wiki 6, na fedha wanazotarajia kukusanya ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 28 zitaelekezwa kwenye mikoa ya Tanga, Dodoma, Mtwara na Dar es Salaam kwa ajili ya kujenga viwanda vya kuongezea thamani ya mazao yanayozalishwa hapa nchini, kujenga maghala ya kuhifadhia mazao pamoja na kuwekeza kwenye utoaji wa huduma, lengo likiwa kuhakikisha Tanzania inafikia lengo lake la kuwa nchi ya viwanda vidogo na vya kati. Faraja Kihongole, Dar es Salaam.